Wa kusema, uhuru wa kushutumu, uhuru wa kuandamana, uhuru wa mikutano ya hadhara. Nina hakika watajibu, watasema lakini hii ipo kwenye katiba. Kwani huko nyuma waliponyimwa katiba haikuwepo? Haikuwepo katiba? Walikwenda barabarani. Katiba ilikuwepo, uhuru huo ulikuwepo, lakini ilipigwa marufuku na hawakwenda barabarani. Sasa amekuja kiongozi muungwana, amesema katiba inaruhusu na mimi naondoa kifungo kile ambacho mlikuwa mmefungwa, hamruhusiwi kutumia uhuru wenu. Alafu anasema hapana, unajua hii iko kwenye katiba, sio kwamba yeye ameturuhusu. Leo hii akisema kuanzia leo hakuna maandamano, itakuwa nini? Wanafanya maandamano, mkutano wa hadhara, wanamsema, wanamshutumu, wanamkejeli, wanamtuhumu. Kakaa kimya, sema uhuru wao. Waamuzi wananchi, wana CCM, dawa yao kwenye sanduku la kura. Wenzetu wanatafuta mtaji wa 2025, wampunguzie nguvu rais, wamdhalilishe, wapunguze nguvu ya Chama cha Mapinduzi ili wao wapae. Watanzania hawapendi kejeli. Watanzania ni watu wastaarabu, na hakika uchaguzi huu wa mwaka huu na uchaguzi ujao, adhabu watakayopata watajutia. Wakati TICS wanapewa, nchi haiuzwi, sasa inauzwa. Wanataka kujenga hisia kama vile kuna mtu hapa amekaa anafanya vitu vingi vya hovyo. Hivi ndugu zanguni, kweli kabisa mnaamini kwamba rais anaweza akakaa akaamua jambo ambalo halina maslahi na nchi yetu? Haiwezekani. Na rais haamui mwenyewe, ninyi mnajua. Rais ana mifumo, rais ana wizara, rais ana baraza la mawaziri, rais ana chama chake, ana vikao vya ndani ya chama chake, rais ana vyombo vinavyosikiliza nje wananchi wanasema nini. Hivyo vyombo havina vikao, ni vyombo vimekaa vinasikiliza Watanzania wanasemaje, kipi wanakubali, kipi hawakubali. Wanamwambia Mheshimiwa Rais, hali iko hivi. Sio rais anaamka asubuhi tu anaamua mwenyewe. Kataeni juhudi zinazofanywa za kujenga chuki dhidi ya rais. Benki yetu ya biashara ilikuwa ina hali mbaya sana, inaitwa nini? NBC. Wakaletwa watu kushirikiana nao. Sasa hivi inakwenda vizuri. Alibinafsisha Rais Samia. Kuna wakati shirika la ndege lilikabidhiwa kwa shirika la ndege la Afrika Kusini ili kuleta ufanisi, kuongeza tija, kuongeza mapato. Aliyekabidhi hilo shirika alikuwa Rais Samia. Kuna wakati shirika la reli walikabidhiwa kampuni ya RITES kutoka India ili waiendeshe. Walipoonekana wameshindwa wakanyang'anywa, alikabidhi Rais Samia.
Haya maamuzi yanafanywa kwa malengo, na lengo lenyewe kuongeza uzalishaji, kuongeza mapato, kuongeza ufanisi, kuongeza ajira. Tusisikilize hoja za reja reja, tusisikilize hoja za msimu zinazotaka kutugawa. Mnakaa kwenye kiwanda chenu, mnakwenda kwenye mitambo yenu, mnatengeneza uongo mkubwa kabisa, halafu mnataka kuingiza kwa wananchi wa Tanzania ili wawaamini. Ndugu zangu hawa wanazunguka, sio wana hoja, wanazunguka na vioja. Moja likishindikana wanakwenda lingine, likishindikana wanakwenda lingine, likishindikana wanakwenda lingine. Narudia tena, CCM na serikali yake na hata Rais Samia hatukatai kukosolewa. Sisi sio malaika, tunakosea. Hatukatai kusahihishwa, lakini kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa, kukejeli, kudharau, kubeza, hapana. Na mkiwasikiliza sana, hawasemi watafanya nini, wanasema kasoro zetu. Sasa tunakubali haya, hizi kasoro zetu, tuambieni ninyi sera mbadala ni nini? Hamna, hakuna sera mbadala. Sema maisha yamekuwa magumu sana, tuambieni basi ninyi mkichukua hii nchi au ili muweze kuchukua hii nchi mwashawishi wa Tanzania, namna gani mtafanya ili maisha yawe mazuri zaidi? Hakuna. Unasimama kwenye jukwaa, maandamana kwa sababu maisha magumu sana. Baada ya kuandamana maisha yanakuwa rahisi.
KM Online TV.